Karibu tena kwenye chaneli yangu. Je, wewe ni Mtanzania? Hii video inahusiana na Watanzania ambao wana passport za Tanzania, wana uraia wa Tanzania. Anyway, so naitwa Evaline, karibu tena kwenye channel yangu. Please naomba usubscribe, like my videos, share, comment, any comment, ready to receive anything you say. Ushauri wowote napokea, lakini pia siku ya leo ninafurahi, ni siku nzuri, ni siku ya Jumanne na ninakwenda kushare na wewe nchi ambazo unazoweza kwenda bila ya kuwa na visa. Like unaweza ukaenter hizo nchi na kukaa kwa siku kadhaa au miezi kadhaa bila kuwa na visa. Kwa hiyo nitakwenda kumention nchi kwenye mabara tofauti na itakuwa ni bara la Afrika, Asia, Europe na America. Kwa hiyo kwa sasa ninaenda moja kwa moja kwenye video. Karibu. Kwa kuanzia na bara la Afrika, cha kwanza kuna nchi ambazo zipo nazoenda kuanza kuzitaja, na usishangae nikiwa naangalia pembeni kwa sababu nime na notebook pembeni na kuwa nakusomea ili ujue ni nchi gani unaweza ukaenda na ukaslay. Anyway, nchi ya kwanza unaweza kwenda kwa Afrika ni Botswana. Unaweza kukaa ndani ya ukafika ukaishi na kukaa kwa hiyo nchi kwa siku 90 bila ya kuwa na visa. Nchi nyingine ni Burundi, yenyewe utakaa kwa siku 90 pia, ambayo ni miezi 3. Na Cape Verde ni nchi pia unaweza kupata visa on arrival. Pale unapokuwa umefika airport wanakupa visa pale pale. Na nchi nyingine unayoweza kwenda ni Komoro, visiwa vya Komoro, yenyewe unapata pia visa on arrival, na pia unaweza kwenda DRC Congo, yenyewe unapata visa ya siku 7, visa on arrival tu, yani pale unapokuwa umefika airport. Kuna Gambia ambayo yenyewe pia visa yake unaweza kukaa maximum ndani ya siku 90, miezi 3. Na pia unaweza kwenda Guinea. So unaweza kwenda Guinea na Guinea pia ni no visa required. Unaweza kwenda Kenya, unaweza kwenda Lesotho, unaweza kwenda Madagascar for 90 days, yani siku 90 ambayo ni miezi 3. Jamani, miezi 3 unaenda, you explore, you do things, unajifunza vitu, unajua kung'ang'ania mahali pamoja jamani, sio vizuri. You have to go somewhere else. Unaweza ukapata opportunity, unaweza ukapata chance ya vitu ambavyo ulikuwa huvijui na ukajifunza, ukaweza kuviapply kwenye maisha yako nyumbani kwetu Tanzania. Pia ningependa kuendelea, kuna Malawi, kuna Mali, kuna Mauritius. Kwa Mali unaenda kwa siku pia 90, miezi 3. Malawi siku 90, Mali no visa required at all. Mauritius 90 days, yani inamaanisha siku 90 ambazo ni miezi 3. Pia unaweza ukaenda Namibia, no visa required. Rwanda visa yao ni for 6 months, like you can stay there for 6 months, miezi 6. South Africa pia yenyewe ni kwa siku 90. Okay, tunaelekea sasa kwenye bara lingine, bara la Asia. Anyway, so kwenye bara la Asia una nchi inaitwa Cambodia. Jamani, Cambodia unaweza ukaenda na visa ya siku 30. Unapata hiyo visa on arrival. Unapokuwa umefika pale kwenye airport yao, sorry. Airport yao wanakugongea muhuri wa kuishi ndani ya nchi yao kwa siku 90, miezi 3. Kuna Hong Kong, no visa required. No visa required for 90 days. Indonesia, no visa required. Malaysia, no visa required. You can stay there for 90 maximum days. Like for maximum 90 days, sorry. And hizo unaweza ukaishi kwa ndani ya siku 90 ambayo ni miezi 3. Pia unaweza ukaenda Ufilipino. Ufilipino pia unaweza ukaenda ukakaa kwa siku 30 tu ambayo ni mwezi mmoja. Singapore, no visa required. No visa required. Unaweza ukakaa pale ndani ya siku 30 tu. Europe, tunaelekea kwenye bara la Ulaya. Jamani, mnaposikiaga Ulaya. So Ulaya tuna nchi moja ambayo Watanzania wote tunaoshikilia passport ya Tanzania. Sorry. Okay, I'm right. Ya Tanzania. Tunaweza kwenda nchi inaitwa Georgia. Am I spelling it well?
Georgia. Kwa wazungu jamani, niambieni na naisema vizuri. Georgia. Anyway, Georgia. So hiyo nchi ya Georgia unaweza ukapata visa on arrival and unaweza pia ukakaa kwa miezi 3. Only miezi 3. After that, go home. So pia ninaelekea kwenye bara la mwisho la America. Please, nimefanya video nimekutajia nchi ambazo nimeweza kutajia ili kufanya hii video isiwe ndefu sana. Sorry, I'm talking with it. So America, kuna nchi inaitwa Bermuda. Okay, am I right? Yes, Bermuda. Bermuda, no visa required. And Bahamas, no visa. You can stay there for until 3 months, like 90 days, siku 90. Barbados, unaweza ukakaa yenyewe kwa siku mpaka miezi 6, 6 months jamani, half a year, mwaka nusu unakaa Bermuda. So pia kuna inaitwa British Virgin Island, yenyewe hiyo ni no visa, you can stay there for 3 months as a Tanzanian passport holder. Okay. So kuna pia Dominica, no visa required up to 6 months, na kuna nyingine Haiti. Anyway, so no visa required for 3 months for Haiti, and I think this is gonna be Jamaica, no visa required, and the last one I'm gonna just give you the Saint Lucia. Saint Lucia. Saint Lucia yenyewe unaweza ukaenda no visa required na unaweza ukakaa kwa miezi 6 as a Tanzania passport holder, mtu anayeshikilia passport ya Tanzania. Sisi wa Tanzania tunaweza kwenda kwenye nchi nilizokutajia na tukaishi kwa kipindi hicho, lakini pia tu hatuendi kwenye nchi za watu just ku enjoy au kukaa tu kuangalia. No, tunaweza kwenda kujifunza vitu, kujua biashara, kujua kutengeneza wigo wako mpana wa watu, wa vitu, wa ufahamu, so many things, memories. So tusing'ang'anie sehemu moja jamani, wa Tanzania tusafiri, passport tunazo, tujipange. Anyway, ninashukuru sana kwa kuangalia video yangu hii. Karibu kwa video nyingine. Kumbuka uweke usubscribe, na kama utapenda nisaidie kushare kama nilivyosema jamani, na pia ulike my videos na ucomment. Nitafurahi sana kuona comment yako. So nawapenda sana, tukutane tena siku nyingine kwa ajili ya video nyingine. Mwah.